Wengine wanakukumbuka, wengine wanakukumbuka, wengine wanakukumbuka kupitia picha. Ulikuwa na hali mbaya,
Ndio baba.
na ulipokuja ikawaje? Ikawaje?
Mamangu mdogo aliongea na mama akamwambia nije hapa kwa Baraka. Akasema kule watu wanafunguliwa, maana tumezunguka sana baba.
Mlizunguka sana
Ndio, mpaka kwa waganga tumeenda.
mpaka kwa waganga mkaenda.
Ndio baba.
Jesus. Unajua Mungu akitenda kwako utakuwa na kilio cha furaha. Kwa kwenye hali kama hii, nimemkumbuka sasa. Alikuwa akiletwa anaweka karibu na mlangoni pale.
Ndio baba, ndo mimi.
Nimemkumbuka, walikuwa wanambeba wanamleta kwenye mlangoni pale. Alikuwa ni mtu wa kubebwa kuletwa humu ndani. Nimemkumbuka, alikuwa ni mtu wa kubebwa kuletwa humu ndani. Ukimwona analia hivyo ni kwa sababu Mungu ametenda jambo kwake. Mungu amefanya jambo kwake. Unaona hali ilivyokuwa kwenye picha. Ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi, anasema hata kwenda chooni hawezi. Alikuwa na hali ngumu kama hiyo. Lakini leo ona na afya tele, kampakata mtoto wake. Kwa hiyo ukawa ukaletwa hapa sasa. Ukawa umeshangaika, umeenda mpaka kwa waganga, lakini hamna matokeo uliyoyaona.
Nikaletwa hapa. Ndio. Ndio baba, nilianza kuugua nikiwa Dar es Salaam.
Ulianza kwa Dar es Salaam.
Ndio, nilipojifungua tu muda wiki mbili nikaanza kubanwa mbavu. Nikapelekwa hospitalini, wanasema hamna ugonjwa. Nikapigwa ile scanning ya mwili mzima, naonekana niko vizuri lakini naumwa baba. Ndio nikaletwa Arusha kwa mama, mamangu na Kaula City. Mamangu mdogo ni mshirika wao.
Jesus. Mama yako mdogo ni mshirika wa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukaletwa hapa.
Nikaletwa baba, nilikuwa nimekaa pale, nikaja hapa mbele. Ukanipa maji na chumvi.
Nikakupa maji na chumvi.
Ndio. Nilipoenda kutumia ile chumvi na maji.
Ulipoenda kutumia ile chumvi na maji,
Nimetumia ile chumvi na maji kwa muda wa wiki moja. Nikaanza kuweza kumbeba mtoto maana nilikuwa siwezi.
ulikuwa huwezi hata kumbeba mtoto.
Ndio baba.
Baada ya kupokea maji na chumvi ya upako, baada ya wiki moja ukaweza kubeba mtoto wako tena.
Ndio baba.
Jesus.
Nikaanza kuweza kubeba mtoto, nikawa naenda uani mwenyewe.
Ukawa unaenda uani mwenyewe sasa.
Ndio.
Baada ya kupokea maji na chumvi ya upako. Kasumbuka muda mrefu, kaenda kwa waganga, wameenda kwenye matibabu mengi, lakini alipokutana na Yesu wa Nabii Baraka. Kuna mtu mmoja uko tayari leo mkutana na Yesu wangu? Uko tayari leo muone Yesu wangu? Uko tayari leo muone Yesu wangu? Uko tayari leo ubarikiwe na Yesu wangu? Haleluya! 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 Baada tu ya wiki, baada ya kupewa chumvi na maji ya upako, ukaweza kupakata mtoto wako na kwenda wani mwenyewe. Na leo unashuhudia umekuwa mzima.
Ndio baba. Ndio baba.
Yesu amekuponya.